Miundombinu mingi ya michezo itakwenda kufanikiwa kwa sababu tayari tunatengeneza mazingira wezeshi pia kwa wadau wetu wengine pia ili waweze kutuunga mkono, kwa sababu miundombinu haiwezi kujengwa na wizara hii peke yake au na serikali peke yake. Tunatamani kuona private sectors, taasisi zingine ambazo sio za michezo na zenyewe ziweze kujenga, lakini lengo letu sisi ni kuwatengenezea mazingira wezeshi. Kwa serikali ikaondoa kabisa kodi hiyo ya nyasi bandia. Na tunaendelea kuona ni eneo gani lingine ambalo tunaweza tukaendelea kuomba kuondoa vizuizi vyovyote vinavyoweza kusababisha kurudi nyuma kwa maendeleo ya michezo. Lakini katika kipindi hichi pia, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wafahamu kwamba ndio kipindi pekee ambacho tumeshuhudia uanzishwaji wa mfuko wa maendeleo ya michezo, na wenyewe umeanzishwa kwa mujibu wa sheria, uko chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Mfuko huu umeanzishwa madhubuti kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali za sekta ya michezo, ikiwemo kuziwezesha timu zetu za taifa kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, kutoa mafunzo kwa wataalamu mbalimbali wa michezo. Ukitoka kwenye ile nilosema uti wa mgongo wa maendeleo ya michezo ni miundombinu, lakini kinachofuatia baada ya pale labda niseme kichwa ni wataalamu. Unaweza kuwa na miundombinu, kama huna wataalamu inakuwa haisaidii kitu chochote. Kwa hiyo uwepo wa wataalamu pia, mfuko huu unafanya kazi ya kutoa training, na tangu tumeanza tumeshatoa mafunzo mengi kwenye levels mbalimbali kwa kushirikiana na vyama na mashirikisho ya michezo, kwa sababu wao ndo wana wataalamu katika maeneo hayo. Tumepata mafunzo ya kitaifa na ya kimataifa pia. Kwa upande wa mchezo wa ngumi tumepata watu wamepata levels kubwa tu. Tulishirikiana na chama cha ngumi za wazi, tukaleta wataalamu kutoka nje wakaja wakatoa mafunzo. Lakini kwenye halmashauri zetu huku tumekuwa na makocha wa grassroots wengi sana. Mfuko pia unafanya kazi ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo. Nitakuja kuzungumzia huko mbele kwamba specifically utafanya kitu gani na tayari umeshaanza. Lakini pia tuna program za kuibua na kuendeleza vipaji ambazo hizo tunazifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa sekta za elimu, ambapo tunafahamu wote kwamba wachezaji, watoto, vijana wako katika ngazi za shule. Kwa hiyo kuna namna tunashirikiana nao. Katika kipindi cha miaka 4 hii jamani, tumeshuhudia sisi Tanzania tunakwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia, jambo ambalo na lenyewe ni la kihistoria. Tumeshiriki kombe la dunia kwa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, nilizungumza pale mwanzo. Lakini pia tumeshiriki kombe la dunia kwa mpira wa miguu kwa wanawake, Serengeti Girls chini ya umri wa miaka 17, ambapo walikwenda India mwaka 2022. Pamoja na hao wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu amputee, timu yao inaitwa Tembo Warriors, na wenyewe walishiriki mwaka 2022. Ni jambo ambalo sio la kulibeza hata kidogo. Tangu uhuru upatikane tumeshiriki kombe la dunia. Lakini pia kuna timu nyingine ya mchezo unaitwa Kabadi, na yenyewe ilifuzu kushiriki mashindano ya kombe la dunia, japokuwa mashindano yao waliahirisha, ilikuwa waende mwaka jana, saizi ndio wako kwenye mipango na mipangilio. Sasa kwa nini naona mimi kwangu mimi haya ni mafanikio? Unaweza ukayabeza ukaona ni jambo la kawaida, lakini ukweli ni kwamba uanzishwaji wa ule mfuko wa maendeleo ya michezo kwa kiasi kikubwa sana umechangia kuwezesha hizi timu kufika huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili timu ifanye vizuri inahitaji maandalizi mazuri. Na maandalizi ya michezo jamani ni fedha. Unahitaji fedha kwa ajili ya kuendesha mashindano, unahitaji fedha kwa ajili ya kuandaa timu, unahitaji fedha kwa ajili ya kumotivate timu, kuwapa motisha, kuwalipa posho, kuhakikisha tiketi za ndege na kadhalika. Unapozungumzia kuwezesha hizi timu, timu moja inavyonyanyuka ya taifa, kwa mfano ya mpira wa miguu, ndio squad ambayo huwa ni kubwa. Usishangae ukaambiwa air ticket tu ni milioni 200 300. Hujalaza kwenye hoteli, hujalipa posho, hujafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunapokuwa kuna ushirikiano kati ya serikali na shirikisho au na chama pamoja na wadau wengine, kidogo inasaidia yale maandalizi yanakuwa katika level ya kuwezesha timu kushiriki kombe la dunia. Ndio maana utaona leo hii tumeenda kombe la dunia kwa upande wa mpira wa miguu wanawake pamoja na mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Ni investment ya serikali. Kwa mfano kwa upande wa mpira wa miguu ni serikali ilitoa kila kitu kwa 100% kuanzia kambi mpaka kufika mwisho. Kwa hiyo uwezeshwaji ule na uwepo wa ule mfuko kwa kiasi kubwa umechangia sana sisi kuweza kushiriki mashindano ya kombe la dunia na mashindano mengine ya Afrika, nitakuja kuyasema huko mbele kama muda utaruhusu. Lakini Baraza la Michezo la Taifa sisi ndo tunao regulate na kurasimisha shughuli zote za michezo. Tangu kuanzishwa, tangu uhuru, yani tangu baraza lianzishwe mwaka 78 mpaka leo hii tulikuwa tunasajili vyama na vilabu na mashirikisho ya michezo kwa mfumo wa analogia. Hivi tunavyozungumza sisi tunaona tumefanya mafanikio kubwa ndani ya hii miaka 4, tunasajili kwa mfumo wa kidigitali unaitwa SARS. Sasa nini tafsiri ya hii?
Tafsiri ya hii ni kwamba kwanza urasimishaji utaongezeka. Tutaanza kutambua ni nani anafanya shughuli ya michezo wapi na malengo ya kufanya shughuli zile ni zipi, lakini pia tutaweza kumfanyia ufuatiliaji, yani monitoring, na kumpa ushauri unaostahili. Na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la urasimishaji tangu tulivyoanza, kutoka kwa mwaka kusajili vilabu na vyama na mashirikisho 368 mpaka kufikia 1638. Hili ni ongezeko la asilimia 37. Kwa hii inatusaidia sana sisi kuendelea kuona, na utaona katika vilabu vingi vilivyosajiliwa huku ni vilabu vya jogging na marathons mbalimbali. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunaona ushiriki wa wananchi katika shughuli za michezo unaongezeka, kwa sababu unavyokuwa na vilabu vingi vya mbio za pole na mazoezi ya viungo, ina maana watu wengi wameanza kujihusisha na shughuli za mazoezi. Na wanapofanya shughuli za mazoezi inatusaidia kupunguzia serikali gharama za matibabu, kwa sababu kwa sasa hivi maeneo ya mijini yote gharama kubwa serikali ya matibabu inabeba kwenye maradhi yasiyoambukiza ambayo yanatokana na watu kutokufanya mazoezi. Kwa hiyo kwetu sisi hili ni fanikio kubwa ambalo hali impact kwetu sisi tu kama sekta ya michezo, lakini pia linaongeza punguza gharama kwa serikali kwa mambo mengine ambayo fedha zile zinaweza zikatumika kufanya shughuli zingine za maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu, barabara, shule na vitu kama hivyo. Lakini pia tumefanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa michezo mbalimbali. Na hapa tu niseme na nitasema vizuri tu kwamba tunafahamu tuna mashindano makubwa ya kiserikali ambayo yanatambulika. Tuna mashindano ya Olimpiki, tuna mashindano ya Afrika yanaitwa All African Games siku hizi yanaitwa, tuna mashindano ya Jumuiya ya Madola. Sasa kwa miaka takribani zaidi ya 10 na nadhani almost 14 Tanzania imekuwa ikishiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Haya ni mashindano ambayo yanashirikisha nchi zote duniani ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Madola. Kwa miaka zaidi ya 10 na kitu tulikuwa tunashiriki mashindano, hatujawahi kupata medali hata mara moja. Lakini katika kipindi hichi cha utawala wa miaka hii minne tumeshuhudia kupata medali 3 kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliyofanyika Birmingham nchini Uingereza mwaka 2022, na tulipata medali ya fedha kutoka kwa mwanariadha wetu Felix Simbu Alphonse na ngumi kutoka kwa mabondia wetu kutoka jeshini Yusuf Changarawe na Kasim Bunduki. Hii kwetu sisi tunaona ni jambo la kujivunia kwa sababu mashindano ya Jumuiya ya Madola sio mashindano madogo, ni mashindano makubwa. Na kama unaona tumekaa miaka zaidi ya 10 hatuna medali, leo tuna medali 3, ni jambo la kujivunia, na tunaona tuna haja ya kuendelea kuongeza jitihada. Hatujaishia hapo, tunataka tupate medali nyingi zaidi. Yote inatokana na investment, maandalizi ambayo serikali iliweka pesa kuanzia kwenye kuandaa timu, kusafirisha wachezaji na kuhakikisha wanakuwa kwenye comfortable state na kuweza kujitoa kwa ajili ya nchi yao. Ukiachilia mbali mashindano hayo, pia tunayo mashindano ya Afrika ambayo nimesema tuna mashindano matatu makubwa ambayo ni ya kiserikali pasi yanatambulika. Kwenye mashindano ya Afrika sisi pia tuna miaka zaidi ya 10 tumekuwa tukishiriki, hatupati medali yoyote. Lakini mwaka jana, mwaka 2023, mashindano yalifanyika nchini Ghana. Tanzania ilipata medali 3 zote za shaba kutoka kwenye mchezo wa ngumi. Na tunajisikia fahari kwa kweli kwa sababu miaka 10 sio miaka michache. Na kwa Watanzania tunavyopenda michezo na tumekuwa tukishiriki, hakuna mwaka ambao hatujashiriki. Tunajitahidi kushiriki lakini tulikuwa hatupati medali. Kwa hiyo lazima tujisikie fahari kwamba kumbe inawezekana. Na hatuishii hapo, tunasema jitihada zitaendelea kuwepo. Na yote hii bado narudi pale pale kusema kwamba ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa serikali. Ukiweka, wanasema shamba ukipanda mahindi mazuri itakupa mavuno mazuri. Kwa hiyo kwa sababu serikali imekuwa ikiwekeza kuanzia kwenye maandalizi ya hizi timu, ndio maana unaona tunaweza tunafika mahali tunafanikiwa. Tumebakiza sehemu moja na tuna imani kubwa sana tunakwenda kuvunja mwiko muda si mrefu. Tunajiandaa, tumeanza na haya mawili, tumebakiza Olimpiki. Na yenyewe kwa utaratibu huu, kwa commitment hii ya Mheshimiwa Rais alionayo katika michezo, tunaamini tutakwenda pia kufanya vizuri katika mashindano makubwa ambayo yanatambulika pasi serikali. Tumekuwa tukifanya vizuri pia kwenye mashindano mengine mbalimbali, na utaona tumefuzu kwa upande wa mpira wa miguu kwa mfano. Mathalan, mwaka huu wa 2023 na miaka miwili nyuma tumekuwa tukifuzu kushiriki mashindano makubwa ambayo kwa miaka mingi sana tumekuwa tumeshindwa kushiriki. Tumekwenda AFCON mwaka 2019 nchini Egypt, wote tunafahamu. Tumekwenda Ivory Coast mwaka 2023, lakini pia this time tumefuzu, tunakwenda Morocco, mpira wa miguu kwa upande wa wanaume Taifa Stars. Lakini pia upande wa mpira wa miguu kwa wanawake tumefuzu na kwenyewe tunakwenda kushiriki mashindano ya Morocco mwaka huu.
Kuna mpira wa miguu futsal kwa wanawake pia mwaka huu tumefuzu na kwenyewe tunakwenda kushiriki. Kuna mpira wa miguu kwa watoto wa kiume, vijana wa kiume, under 20 ni vijana tayari, na wenyewe wanakwenda kushiriki Ivory Coast. Hiyo timu ina Ngorongoro Heroes mnawafahamu. Lakini African Schools Football pia kwa upande wa wanaume tumefuzu, tunakwenda kushiriki mashindano. Under 17 Serengeti Boys na kwenyewe 2025 Morocco tunakwenda kushiriki mashindano. Hii yote ni ushirikiano mkubwa uliopo baina ya serikali na shirikisho linalosimamia mchezo huu. Utaona kweli kuna wakati uwekezaji unatakiwa uwe mkubwa sana. Kwa hiyo mahusiano mazuri yaliyopo baina ya vyama hivi na serikali, pale ambapo serikali inaongeza kidogo na chama kinatafuta ushirikisho na wadhamini na wadau wanawekeza, utaona mafanikio yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi kupeleka michezo yote katika mashindano ya Afrika ndani ya mwaka mmoja ni achievement kubwa, na tunaipongeza serikali, lakini pia tunawapongeza sana shirikisho la mpira wa miguu kwa sababu na wenyewe wameweza kujitambua na kujisimamia na kuhakikisha kwamba haya mambo yanaenda vizuri. Hatuishii kwenye mpira wa miguu tu, lakini tumekuwa na mafanikio makubwa kwenye michezo mingine pia. Kwa mfano, timu za kuogelea zimekuwa zikishiriki mashindano mbalimbali ya kanda zake pamoja na mashindano ya Afrika, na wamekuwa wakifanya vizuri sana tu. Kwa miaka ya hivi karibuni tumekwenda kwenye mashindano ya Africa Aquatics yaliyofanyika Bujumbura, Burundi. Waogeleaji wa Tanzania walimaliza katika nafasi ya pili ya mashindano hayo katika nchi 12.